Mimi nipungue, wewe uongezeke. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Mimi nipungue, mimi nipungue. Bwana Yesu, wewe uongezeke. Mimi nipungue, mimi nipungue. Bwana Yesu, wewe uongezeke. Mimi nipungue, mimi nipungue. Bwana Yesu, wewe uongezeke. Mungu wangu Yesu, mimi nipungue. Ewe Bwana Yesu, wewe uongezeke. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Mimi nipungue, ewe Yesu uongezeke. Mimi nipungue, mimi nipungue. Ewe Yesu, wewe uongezeke. Mimi nipungue, mimi nipungue. Ewe Yesu, wewe uongezeke. Uongezeke, uongezeke sana. Mimi nipungue, mimi nipungue. Ewe Yesu, wewe uongezeke. Uongezeke, uongezeke Yesu, uongezeke, uongezeke sana. Mimi nipungue, mimi nipungue. Ewe Yesu, wewe uongezeke. Mimi nipungue, mimi nipungue. Ewe Yesu, wewe uongezeke. Mimi nipungue, mimi nipungue. Ewe Yesu,
Wewe uongezeke.
Mimi nipungue,
Mimi
nipungue. Ewe Yesu,
wewe uongezeke.
Ni wewe Yesu wa kuabudiwa, ni wewe Yesu wa kuabudiwa. Utukufu na heshima vina wewe Yesu, ni wewe Yesu wa kuabudiwa, ni wewe Yesu wa kuabudiwa, ni wewe Yesu wa kuabudiwa. Utukufu na heshima vina wewe Yesu, ni wewe Yesu wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe Yesu
wa
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunayo kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya siku nyingine ambayo Bwana ametupa. Amen. Jana tulianza semina yetu. Kwa wale ambao hawakuwepo, nilitambulisha tutatembea kwenye kichwa cha somo kinachosema utambulisho wa kimungu. Amen. Ama divine identification. Na kwa faida ya ambaye hakuwepo ni kwamba tuligusa tukaona kwamba namna gani ambavyo Mungu ana utambulisho wake. Amen. Na tuligusa kwenye kitabu kile cha Ayubu, tukaona namna ambavyo Mungu anamtambulisha Ayubu. Amen. Kwa shetani. Na tukaona mambo ambayo Mungu mwenyewe anapojivunia sisi tunaokuwa tunamtumikia. Amen. Na nilitangulia kusema jana kwamba katikati ya anguko kubwa sana, adui anamtumia sana kijana kuangusha. Amen. Yani unaona machafuko yote na uharibifu ni kwa sababu ya kijana. Haleluya. Ndio maana wakati sadaka ya Nuhu ilipokuwa ikitolewa, Nuhu alivyoitoa ile sadaka, Mungu akaisikia ile harufu nzuri, akasema sitailaani tena nchi, kwa sababu mawazo ya kijana, mawazo ya mtu ni mabaya tangu ujana wake. Sijui kama unaelewa sawa sawa. Kwa nini? Kwa sababu katika stage ya ukuaji, umri wa ujana una vishawishi vingi sana. Umri wa ujana una vishawishi vingi, uharibifu uko hapa katikati. Lakini utumishi pia upo hapa hapo katikati, kwa sababu ndio stage ambayo adui anatamani sana kupata nguvu kazi ya wafuasi wake. Hapo ndipo ambapo tusipoangalia sawa sawa tunaweza tukashangaa kumuona mpinga Kristo anapenyeza mambo yake kwa sababu tu ya ujana wetu tulionao na kutokuelewa, tunaingia kwenye anguko. Haleluya. Ndio maana jana tukasema kwamba stage, watu wengi waliopo kanisani, kila mtu ukimuuliza anaweza kukuambia sababu ya kuwepo kanisani, na sababu ile isiwe kwamba ni kumwabudu Mungu. Jana nilishirikisha rafiki yangu mmoja, aliweka status moja akasema, hebu jiulize leo kama moto usingekuwepo, yani kama kusingekuwa na kuzimu leo hii, kwamba ukifa unaenda kuhukumiwa, je, ungekuwa na muda wa kumtumikia Mungu? Ukiuliza watu wengi, hofu yao kubwa ni kwamba kuna jehanamu, kuna moto. Leo tulipokuwa tunapita mitaa mitaa tunahubiri, mimi nikamwambia mtu mmoja kwamba si hatukuhubiri kwamba kuna hukumu, wala hatukuhubiri kwamba kwa Kristo utapata kitu gani. Kuna uzima wa milele pale. Hicho tu. Hicho tu. Asilimia kubwa leo tunapoteza vijana wengi kwa sababu ya matakwa yao wanayohitaji. Ndio maana unashangaa kuona kijana hana mzigo wa kuja kanisani kwa sababu hakuna vipaumbele vyake anavyovitaka. Sijui kama unanielewa sawa sawa. Hakuna vipaumbele anavyovitaka. Mimi nimekaa na vijana sana. Mimi nimedeal kwenye mziki wa injili kwa muda miaka zaidi ya 7-8 hivi. Radio presenter, na nilikuwa nasimamia session ya mziki pale. Nilikuwa naona ongezeko la waimbaji wengi vijana. Ukweli ni huu tu, sio wengi wenye mzigo wa kumtumikia Mungu.
Trust me. Nakwambia sio wengi. Ndio maana wakienda kwa maproducer utasikia nipigie dundo ambalo litawagusa, litateka. Yani sio kwamba nipigie dundo ambalo Mungu yani watu wakisikia Mungu anashuka ndani yao. Watu watacheza. Leo hii ndio maana unaona nyimbo nyingi hazina utukufu wa Mungu, hazina. Nyimbo nyingi hazina. Kwa nini? Kwa sababu selection yao ipo kwenye selection ya watu. Yaani wanaenda kufanya jambo kwa ajili ya watu, sio kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Halo? Wengi wanaenda huko. Ukimtafuta mtu, mimi na rafiki zangu walikuwa ama ukimwambia kanisani anakuuliza nguo, sina nguo ya kuvaa, sina nguo mpya leo, siwezi kwenda kanisani. Hata wewe unajijua tu huko kama kijana. Ikifikia issue ya kwenda kanisani unaanza kujiuliza utoke na mtoko gani? Na una image ya watu wengine wanavaaje? Una image mpaka watakujaji vipi? Yaani uamuzi wa kukaribia kwenda kanisani ni mgumu mno kufikia mpaka kwenda kanisani. Kuna mashauriano ya halmashauri kichwani nyingi. Sawa sawa. Kwa nini? Kwa sababu tunatamani tuwaone watu, na katika kuwaona watu ndiko tunapoenda kwenye anguko letu. Kwa sababu hakuna mtu anayemtazama mtu alafu akamuona Mungu. Hayupo. Kwa sababu huyo mtu unayemtazama ni mwanadamu, anaweza kuanguka, anaweza kuteleza. Akiteleza na wewe utateleza. Nilishawahi kushuhudia watu wanatoka kanisani kwa sababu ya mtu. Yaani mtu anafanya mambo mengine, tabia nyingine kwa sababu ya mtu. Kwa sababu binti ya mchungaji amebeba mimba, pale hakuna Mungu. Sasa ulikuja kumwangalia binti wa mchungaji kwa sababu amebeba mimba ili na wewe ujue kuna Mungu ndani yake. Mungu anatuhitaji sisi kama vijana. Ndiyo maana ukienda kwa Mungu kwa target zako zikikwama, adui akienda kukushtaki kwa hizo target, hauna sababu nyingine ya kumkuza Mungu. Tuliona jana shetani anamwambia Mungu, ni kwa sababu umemwekea uzio, aguswi huyu mtu, ndio maana anakuabudu. Lakini pia umempa mali, ndio maana anakuabudu. Ondoa hivi uone kama atakuabudu wewe. Sio kama unanielewa? Nakupa utafakari. Leo kitu gani kilichokusogeza mbele za uso wa Mungu? Kitu gani ambacho leo unasema hata kama? Napenda mstari kwenye Biblia. Sasa ni kitu gani kitakachonitenga na upendo wa Mungu? Je, ni njaa? Dhiki, magonjwa, tabu, nini? Alafu yule mwandishi anasema katika vyote hivi hakuna. Lakini leo vijana wengi wana target zao, na hivyo vikikosa kuna upendo wa Mungu unatoka ndani yao. Si umenielewa? Leo kwenye maisha yetu ya Ukristo, leo hii watu wengi, jana tulisema hapa, asilimia kubwa ni wabinafsi. Wanahitaji vitu vyao wao kwenda mbele za Mungu kwa ajili ya vitu vyao binafsi. Hutomkuta kijana ana mzigo wa kuiombea kanisa, kuombea wachungaji. Hautamkuta kijana wa namna hiyo. Kama hajaolewa ataombea kwa habari ya mume wake au mke wake. Asilimia 80 ya maombi yake yako pale. Na wengine wakifanikiwa kuolewa au kuoa hawakumbuki hata kumshukuru Mungu kwa habari hiyo. Vijana wengi tunatafuta ziada. Ziada. Nimemwona fulani yuko hivi na mimi naenda kumtumikia Mungu. Wengine hawajui source. Ndio maana nilisema jana, kwa faida wewe ambao hukuwepo, nilisema tu kwamba asilimia kubwa ya vijana wengi sasa hivi sio waumini wa makanisa, ni washirika wa makanisa. Kwa sababu kesho, leo yupo, kesho hayupo. Ndio maana ana mzigo. Bwana, vijana leo tunapanga kwa habari hiki ili tufanye tutimize malengo na tuone mwili wa Kristo katika kanisa. Anakula kona, anaenda kutafuta kanisa ambalo lina haueni kidogo. Akikuta tena michango imeendelea, anasikilizia tena. Atakuwa na rafiki yake kanisa fulani pia. Vipi huko? Mna ratiba gani kama vijana? Sasa hivi wiki ya vijana imeisha, kwa hiyo tupo tunaendelea kwenye wiki ya wamama. Kuna michango yoyote? Haipo. Okay, basi nilifikiri ipo, ngoja Jumapili ijayo nije. Anauliza michango yoyote kama ana shauku, lakini no, ni kwamba anauliza kwamba vipi ipo? Ukimwambia ipo, anakwambia nina safari ila next week nitakuja. Huyo ndo kijana. Lakini mchungaji akisema leo pita mbele niwaombee watu wote wanaotaka utajiri, wanaotaka kufanikiwa, unakuja. Nikwambia jana, principle, hakuna principle nyingine duniani, tafuta popote, hata kwa waganga walioko kule wanafanikiwa kwa sababu wanaijua kanuni ya mafanikio ya kimwili, yani fedha ipo kwenye kutoa. Sisi tunakutana na watu, sisi tunafanya shuhuda, tunakutana na watu wengine anakwambia nilimtoa fulani ili niwe fulani, ili nipande cheo nilifanya hiki. Unafikiri yeye haimuumi? Sio kwamba hampendi. Kwa nini wanasema nilimtoa mtu ninayempenda? Kwa nini alimtoa mama yake? Kwa nini? Sio hampendi. Anampenda lakini anapenda ziada. Leo hii mimi kama kijana 10,000 yangu naipenda, iweke kwa Bwana, uone kama Bwana hatakubariki. Mungu sio maskini, lakini anatamani kuona ule moyo wako wa utayari ndani yako ndio afanye jambo kwenye maisha yako. Ndio maana tuna vijana wengi leo hii katika kanisa wa hali ya chini kimaisha, kwa sababu tu ya kutamani kujiona wako sehemu fulani, alafu wanatafuta njia ya ziada ya kufanikiwa. Hutoipata. Trust me, hutopata hiyo njia. Kanuni moja tu, unatoa zaka, zaka ipo sawa sawa kwako. Wewe ni mwaminifu katika hilo eneo. Wewe ni mwaminifu katika kutoa sadaka. Wewe ni mwaminifu katika mapatano ya ujana. Mkikaa sehemu moja, wewe ni mwaminifu kwenye hilo. Hapo ndipo utakapomuona Mungu akistawisha maisha yako. Hapo ndipo utakapomuona Mungu akistawisha. Sikiza, nakupa siri hii. Wale wote wanaoambiwa haya, pokea, kabla ya hapo waliminywa kwenye kona wakatoa. Ndio maana Mungu anawastawisha. Waliminywa. Na kwa nini waliminywa? Ni kwa sababu waliamini, wakamkubali nabii fulani, alafu baadaye akawa kwenye kona akawabananisha, wakatoa. Juzi nilikuwa Mwanza, kuna nabii mmoja, watu wamelala kwenye uwanja. Sio kwamba ni maskini, no, lodge zimejaa, guest zimejaa, hoteli zimejaa kwa ajili ya huyo jamaa. Alafu leo watu wanashindana vita. Hapana, sikiliza. Kwa nini? Kwa sababu ya ujinga wa watu wataendelea kuwa huko. Ujinga wa ujana utakaoufanya leo hii utaendelea kuwa maskini kwa sababu tu hujui neno na maarifa ya Mungu ndani yako. Una effort ya kumtafuta Mungu ndani yako, huwezi kumuona Mungu kwenye maisha yako. Unawezaje? Yaani unaweza vipi kutokuwa na mawasiliano na mtu alafu yule mtu akakusaidia?
Hujawahi kunipigia simu. Halafu unapata tatizo unanipigia simu kwa ajili ya tatizo lako, siwezi kukusaidia. Ndivyo ambavyo Mungu alivyo. Kwa sababu sisi vijana tuna kona kona nyingi, kazi ni nyingi, unajua. Huyo hapa ametoka kwenye kule kwa uzao wa nyumba ndogo. Muulize, wana discipline ya muda, sala zao tano wanazo, discipline wanayo. Ikifika muda wa ibada wanafunga kwa sababu wanajua nani anayewapa. Yes. Kijana wa Kikristo hata Jumapili akisikia kuna dili anaenda. Bwana utanisamee, lakini ulisema utabariki kazi ya mikono. Sikiliza, kuna kanuni bwana wewe. Si kama unanielewa sawa sawa. Kuna kanuni. Nikwambia hapa tunaweza leo hatutaweza kuwapata wakina Shadrach, Meshach na Abednego, utawapata ambao wanakataa kula vyakula vya kifalme kwa ajili ya Mungu wao, utawapata. Wanaona hapo ndipo Bwana amewazukia na kuwatokea, utawapata. Utawapata. Huwezi, utawapata wapi? Ha? Leo tukiambiwa hapa kanisa sasa tutoke tunaenda Morogoro kwa ajili ya huduma. Sasa hatuna sehemu ya kufikia, tutafikia porini, tutatengeneza mahema. Kuna wengine wanatamani kwenda Morogoro, lakini utawasamee kwa habari ya mahema. Utawasamee. Kwa kweli Morogoro naipenda, lakini kule kuna nyoka. Yaani anajiangalia yeye, yani mwili wake. Hivi ushamfikiria yule aliyeubeba msalaba, aliyepigwa, aliyejeruhiwa, aliyeumizwa kwa ajili yako? Ulimfikiria? Aliyevulishwa nguo, katemewa mate, kadhalilishwa, ulimfikiria? Wewe unafikiria alikuwa kwa nini Mungu alifunua? Niliwahi kusema na hii nasema kila siku, katika kipindi ambacho mbingu iliingia hasara ni kumleta Kristo duniani. Mbingu iliingia hasara kubwa mno, hasara kubwa. Kama unavyoona serikali inavyotenga mabilioni ya fedha kwa ajili ya jambo, mbingu ilitenga hasara kubwa iliingia ndani kwa ajili ya kumleta Kristo, kudhihirisha kwamba katika huu mwili huu. Unajua ujana una kitu kinachotutesa ni huu mwili tu, ili body tu linatutesa sana. Body likichemka unatamani kuzini, linatutesa body, mwili huu unatutesa, hakuna kingine. Na tuna asilimia kubwa sisi tunausikiliza wenyewe unasema nini. Tufunge. Kweli tufunge. Hapa kweli tulikuwa kwenye maombi tunafunga. Baada ya hapo mzee, watakaofunga ni wawili. Bodi linakwambia sikiliza, mimi nitakufa. Sasa tuvumilie masaa matatu hautafiki na kufa. Basi kama unakufa unataka nini? Nipe chips. Hapo sasa nimekaa sawa sawa. Hilo ni body. Linatutesa sana vijana wengi. Sasa unafikiria utapata utambulisho kwamba umemuona duniani mtumishi fulani, mtu ambaye ameacha uovu ananipenda. Utamsikia huyo mtu Mungu akikutaja wewe? Ayubu Mungu alimfurahia akasema ni mmoja kati ya watu wanao nitii mimi, wanaoniheshimu, wanaonitafuta, mmoja. Ifikie wakati nikwambie kama kijana, acha unafiki. Vijana wengi asilimia kubwa ni wanafiki. Wanapowaona viongozi wao wa kiroho, baba zao wa kiroho, ni wema mno, wana upendo sana, wana mzigo sana. Kisogo cha baba wao wa kiroho kuna uovu mwingi sana. Sasa baba wa kiroho, bahati mbaya au nzuri, sio anaye hukumu, ni Mungu mwenyewe.
Siku moja ataifunua hiyo siri uliomficha babako wa kiroho mbele ya babako wa kiroho, alafu atakutazama hivi, alafu mtatazamana, alafu atajiuliza ni wewe. Utalia. Hatuyatendi kwa sababu kuna watu wanatutazama kutupa CV. Tunatenda kwa sababu Mungu wetu ndiye anayetupa CV. Hatutendi tu kwa sababu tunatamani tuone viongozi fulani wanatupenda, tunampenda Mungu. No, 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 no. No, ukiwa kwenye mtazamo huo acha leo, alafu badilika. Weka kusudi lako, alafu mtazama msalaba. Nilikuwa nasoma habari za wana wa Israeli jangwani wakati wanasumbuliwa na nyoka. Unajua leo hii wengi wanayatazama matatizo yao kuliko kumtazama Mungu. Vijana wengi, asilimia kubwa, wanatazama yale matatizo yanayowazunguka kuliko Mungu wao. Kuliko Mungu wao. Hatutauona ufalme wa Mungu. Hatutamuona Mungu akiinua vijana wengine wenye utajiri mkubwa. Hatutaona. Leo vijana wana tabia za Yakobo, za ujanja ujanja. Leo ukitaka deal, bwana unataka nini? Nini? Muone jamaa. Si unaelewa sawa sawa? Hii mili tunatakiwa tuitese leo hii kama vijana. Itoe kama dhabihu, jitoe. Leo tulisema tunaenda Nandi. Kila mtu alikuwa na sababu yake. Wengine alikuwa kama Martha, wanahangaika kuandaa vitu. Martha anahangaika hiki na hiki, hiki na hiki. Lakini kule kuna nafsi nyingi zimepotea kule. Kule zinatamani kusikia upendo wa Kristo ndani. Upendo wa Kristo ndani ili waokolewe. Sio kama unaelewa sawa sawa. Zinatamani kusikia neno. Kwa sababu ngoja nikwambie, hizi siku tulizopewa ni chache sana. Katika ule uchache ambao wa siku tulizopewa, tunatamani kuzitumikia hizi siku. Kuna watu wanatamani leo hii, wako vitandani wamelala hospitalini, wanatamani sekunde irudi nyuma tu, alafu wasimame kuitumikia hiyo sekunde ndogo iliyopo. Lakini wewe leo hii una nguvu ya kutosha, yani unafurahi sana uendelee kuwa mjanja mjanja. Hakuna maana yoyote. Biblia inasema itatufaidia nini kuupata ulimwengu mzima alafu tuikose mbingu? Inatufaidia nini sisi? Eti, kuna faida gani yani? Hata huu utajiri unaweza ukakuta tunaotamani kama vijana kuwa nao tuwe na mafanikio. Kuna watu unawatesa hawalali kwa sababu sio halali kwao. Sikiliza, mtafute Kristo kwa sababu anatupenda. Tukimtafuta Kristo, Kristo atafanyika njia kwenye maisha yetu. Biblia haijipingi. Neno linasema hivi, Kristo alifanyika kuwa maskini ili katika huo umaskini sisi tuwe tajiri. Hajipingi. Sasa leo wewe ni tajiri, unafikiri Kristo ni muongo? Ni kwa sababu hatujatimiza ile link ambayo Kristo anaitaka. Hatujafika pale ambapo Kristo atatupa huo utajiri. Hatujafika. Amka asubuhi, mwambie Mungu, natamani nione neema yako kwenye maisha yangu. Leo hii, leo sisi hapa vijana tunatoka tukiamka asubuhi hapa, ile tumekurupuka tu kitandani, kama tuna neno la kusema asante Bwana, haiwezi kuzidi sekunde 2 asubuhi.
Ambaye anaweka lisaa kabisa asubuhi kwa ajili ya Mungu, anyoshe mkono kwa uaminifu. Saa moja anaitenga kabisa kwamba kabla sijaondoka nina saa moja ya kumtafakari Mungu na kuomba. Anyoshe mkono kwa uaminifu kabisa. Saa moja kwa uaminifu kabisa. Piga makofi. Tenga huo muda. Kristo lenki yani ya kwamba hauna kabisa maombi ni lisali moja. Ndio hata Yesu si alisema. Tenga tu huo muda. Sawa? Tenga tu huo muda. Yaani huna hitaji lolote, sawa? Yaani hutaki kupata kwamba Yesu aonekane kwenye goli lako. Wewe unataka kumtafuta tu. Saa moja ya kumtafuta tu yeye, kutafakari uzuri wake. Unajua Mungu mimi haya, ila Mungu anapenda sifa zaidi ya wahaya wanavyopenda. Yaani Mungu anapenda sifa zaidi ya wahaya tunavyokuwa na sifa. Yes. Sema tu Bwana, unajua we ni mzuri sana. Hivi uliniumba kwa namna gani? We unapendeza sana. Yaani hakuna kitu kingine ambacho naweza kukifananisha na wewe. Mwambie uzuri wake. Hata kwenye hili ulinilinda. Mwambie tu. Mention. Kuna mambo mengi unanipigania. Yes, sijui kwa nini niwe mimi? Mwambie tu, kwa nini niwe mimi? Kwa nini asiwe fulani? Kwa nini asiwe huyu? Kwa nini awe huyu tu? Kwa nini? Zungumza naye. Eleza upendo wake. Mwambie unavyompenda. Mwambie tu. Unahitaji lolote. Usogezi watoto wako. Una lisali moja la kuutafakari, kusoma neno lake, kulitafakari neno lake. Hiyo tu. And weka utaratibu wako huo tu. Nikiwa kazini nina dakika 15 za kupata lunch, lakini hizi nazitumia dakika 10 ni za kumtafakari Mungu na dakika 5 ni za lunch. Sikiliza, utakuwa mbali sana kuliko wengine. You need a, nini ile promotion? Unataka promotion? Promotion. Mungu akubariki sana. Barikiwe. Hii tarehe 10 ni ajabu sana, unajua. Teni linadondoka hapa. Ni fact zinazozungumzwa. Unataka promotion. Promotion hautaipata kama usipozisema sifa za Mungu. Sifa za Mungu ukizinena pasipo kupeleka mahitaji yako, Mungu anajua wewe ni mwaminifu sana, na anajua wewe hauna sehemu nyingine ya kimbilio. Sio kama unanielewa? Penda ule mstari, mimi sina mwingine ila wewe Bwana, kimbilio jingine sina ila wewe. Uweponi mwako napenda niwe, nikae uweponi mwako, nikae uweponi mwako. Uweponi mwa Mungu kuna utofauti mno. Hapa leo nataka nikuambie kwa hii hapa utambulisho mwingine wa Mungu. Emfungua kitabu cha hapa utambulisho wa Mungu wa Yusufu ilikuwa. Kwa utambulisho wa Yusufu, ambapo watu mpaka wanajiuliza. Usifikirie ilikuwa ni rahisi Yusufu kuwa waziri mkuu kwenye nchi ya ugeni. Sio kama unanielewa sawa sawa. Wewe unafikiri kulikuwa na vijana wangapi kule? Yes.
Kabla hapo tusome kwanza Samuel wa kwanza 16 kwa ajili ya Daudi. Samuel 16 ulipata? Na ana mic atusomee. 16:1.
Samueli wa kwanza 16:1. Nasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana akamwambia Samueli, hata lini utamlilia Sauli ikiwa mimi nimemkataa asiwamiliki Israeli? Ijaze pembe yako mafuta, uende nami nitakupeleka kwa Yese Mbethlehemu, maana nimejipatia mfalme katika wanawe.
Amen. Mungu anamwambia kuhani, si ndio? Nimejipatia mfalme katika wana wa Yese. Kwa nini? Kwa sababu tunaweza tukaangalia kwenye maisha yetu kama vijana, watu wakatutafsiri, wakatupa maana tofauti na wanavyotuona. Lakini Mungu ukimtumikia kwa uaminifu kama kijana, anakupa tafsiri tofauti na watu wanavyofikiri. Utaendelea kusoma nyumbani kwenye hii Samueli 16 hapo, alafu utaona majibu ya Mungu anachokisema. Anasema mimi sitazami kama wanadamu, mimi sitazami nje. Sio kama unanielewa sawa sawa. Ndio maana nimekuambia hili body tusipolitiisha, sawa, huu mwili tusipoutiisha utatupeleka jehanamu. Haleluya. Huu mwili una vitu vingi na hauridhiki, hautosheki. Amen. Unafikiri kupakwa mafuta ni kazi ndogo? Mungu kukuita kama mnadhiri wake sio kazi ndogo. Ndugu zake Daudi wanamuona wa kawaida, kama ambavyo wanakuona wa kawaida ukiwaambia unaenda kanisani. Unaenda kanisani? Unajua unaonekana kama yani mtu fulani. Hey, umefunga biashara yako afu unaambia vipi bwana, njoo kuna wateja. Hapana, niko kanisani. Kanisani? Yani unajua nyie warokole ndio maana ni maskini sana. Yes, acha niwe maskini, lakini nina muda wangu wa kutosha kwa ajili ya Bwana. Amen. Imo nguvu kwenye uwepo tu wa Mungu. Uwepo Mungu unatutambulisha vile. Uwepo wa Mungu utafanya watu wakae kitako kukusubiri wewe. Soma mbele, Mungu anamwambia wote walikuwa pale, wote wametambulishwa, hakuna mtu. Kina Abinadabu na kina nani nani, wote hakuna mtu. Alafu kwanza wameisha, kapo kajamaa kamoja kameenda kuchunga kule. Yani akaeleweki. Lakini unafikiria kwenye kuchunga kalikuwa kanatafuta nini? Kalikuwa ndani ya uwepo wa Mungu. Kalikuwa kanamtafakari Mungu ndani yake. Ili upate selection ya Mungu, utambulisho wa Mungu, identity ya Mungu, lazima uwe na muda wa kufanya jambo kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Muda wa kutosha kwa ajili ya Mungu, uso wake. Kama unaimba, pata muda wa kutosha wa kusema na Mungu kwa habari ya kwamba nataka wimbo ambao utaenda kuwagusa watu fulani. Wengine wanaweza kaona haufai, ila hawa ndio niliowakusudia. Kama ni wagonjwa, akiusikiliza huu wimbo akapone na akalete shuhuda kwamba nilisikia wimbo fulani nikapona. Juzi nilikuwa naongea nilikuwa na kikao na wanakwaya fulani. Nikawaambia kwa macho yangu nikiwa darasa la 3, kwa macho yangu nilishuhudia. Ilikuwa kwaya gani nilisema ima ile ya Maswa, mara mpaka kwaya, mara mpaka kwaya. Kwa macho yangu niko Maswa, Marehemu Moses Kulola kabla hajasimama kwaya zinaimba. Sio mapepo siku hizi yamekuwaje? Yamestaarabika sana. Sababu unajua mapepo yalikuwa yanafungwa minyororo eh? Au uongo mtumishi Yesu? Hata mzee Kitua angekuwepo hapa angetuambia. Yalikuwa anafungwa kamba. Kwaya inaimba, kwaya sio praise. Kwaya mara mpaka watu wanatoka mapepo. Wanafunguliwa minyororo, wanakwaya wanaimba na wanapokea uponyaji. Kwaya ile mimi kwa macho yangu sijasimuliwa na mtu. Kuna wimbo mpaka leo naukumbuka. Bwana wa mabwana leo ainuliwe. Bwana wa mabwana leo. Ile ikipigwa mzee, vumbi linainuka juu, alafu watu wanakuwa huru, wanapokea. Kabla ya mzee hajaanza yo, kabla hajaja yo, haijashuka. Kuna uwepo wa Mungu umetamalaki sehemu hiyo. Unajua siku hizi tunawachosha wahubiri hawa, wana mpaka wanazeeka, yani wanaenda extra, wamebeba vitu vingi tu. Yeye huyo huyo akate nira, avunje sijui nini, anga lote abomoe yeye. Sasa ulikuwa wa nini wewe unaimba praise? Na niliwaambia wale watu wa praise, nikamwambia na waimba kwaya, nikamwambia hivi, connection ya kimungu, nyinyi mpo kwa ajili ya kuita wingu la Mungu lishuke. Yaani wale unajua, yani sifa sasa hivi unajua sifa inaweza ikaimbwa ni kama mtu akiwa hapa anaimba sifa, yani ni kama tunamtazama jamaa fulani anayetuburudisha. Na sasa hivi watu wengi wakija kanisani kwamba nimeboreka nyumbani nikasikia sikia waimbaji wanaimba nikaona ngoja nikachangamshe changamshe. Au mwingine yuko akisikiliza nyimbo, anasikiliza nyimbo kwa ajili ya kuchangamsha akili, a refresh. Yani gospel, nyimbo za injili ni za kurefresh mind. Nyimbo za injili, unasikiliza wimbo unasikia ndani neema ya Mungu inashuka, uwepo wa Mungu unashuka, unasikia unaanza kunena. Siku moja tuliwahi, sijui kama ilikuwa Promover wapi, Apostle Onesmo Ndegi aliwahi kusema, asema alivyopata kujazwa kwa Roho Mtakatifu, siku moja yeye mwenyewe sio kanisani, alijikuta yuko, alikuwa kijana, alijikuta yuko uvunguni mwa kitanda. Alifikaje? Hiyo ni nguvu, sio ya kuchezea. Nguvu ya Mungu hauhisi. Ikishuka hakuna ustaarabu. Ndio maana haya jamaa wanaambia waka kama wamelewa. Wamelewa hawa. Sio hawajalewa. Wakasema jamani nyie msione sisi tumelewa. Hatujalewa. Ni nini? Kuna furaha. Leo hii muangalie kijana akiomba maombi yake. Hata kama anasikia machozi unaona anamwangalia mwingine kama atamuonaje. Baba katika angalie wenzake wanaombaje. Akiona wanaendelea wanakaza na yeye ndio anakaza. Kwa nini anaenda kwenye hizo step? Ni nini? Eti anataka kuwa mstaarabu. Watanionaje? Naweza nikakosa mchumba. Najilizaliza. Lia, mimina, we, mimina moyo kwa Bwana wako. Wewe ndio unayejua shida ulionayo kwenye maisha yako. Wewe ndio unayejua unamhitaji Bwana kwa kiwango gani. Wewe ndio unajua. Hakuna mtu anayejua, hata baba yako au mama yako hajui kiwango cha Mungu unayemhitaji kwenye maisha yako. Kama unasikia kugaragara garagara, ikishuka ile nguvu ni ya ajabu na inabadilisha. Nataka nikupe siri. Ikishashuka hawakusemi. Waulize akina Miriam kilichowapata walivyomsema Musa, alikuwa kwenye wingu. Amuulize, soma Biblia usikie. Alikutwa na nini? Wewe unapata wapi nguvu ya kumtaja mtumishi wa Mungu? Akiliachia lile wingu tu, mdomo unaotumia kwenye umbea haupo tena. Mzee, nakwambia tunahitaji tuwaone vijana hawa kanisani hapa wawe attractive, kuvuta ile neema ya Mungu. Vijana wengine wawafuate. Tujiulize ni nini? Wafuate. Wakikuona tu Utisho wa Mungu unakuwepo ndani. Nilikuwa natoka kanisani nikatongozwa na jini. Ha, come on. Umetongozwa na jini? Yaani jini limekuonaje yani? Jini limekuona. Jini mwenzake au? Nikiwa kanisani nilipata mchumba jini. We, anakujaje? Anakujaje? Sikiliza. Ukiwa kwenye uwepo wa Mungu, hata kama mchumba ambaye anakusudiwa ni mbaya atakimbia, uwepo utamkimbiza. Mwenyewe tu ataona huu moto huu siwezi kuwa nao. Una kitu ulichonacho ambacho uwepo ulipokuzunguka kuna neema ambayo haiwezi mtu yeyote aliyekusudia mabaya hayawezi kukupata kwenye maisha yako abadan. Ubaya wakikimbia mnaona mnajiona mna mikosi, ndio shida. Alafu Mungu anaona, ngoja niondoe hili wingu alafu tumwache aolewe sasa. Akikimbia, mimi sijui na mkosi gani siolewi. Sio uolewi. Hayupo. Yupo aliyekusudiwa ambaye atakuja kwa kusema Bwana amenipa wewe. Wewe ni ubavu wangu. Sasa unatongozwaje na jini yani jini? Jini nakupendaje? Wewe ni jini au? Lazima ujiulize una element, kuna DNA za ujini ndani yako. Kwa sababu chuma sikinanoa chuma. Yaani jini linakuonaje yani limekupenda yani linakuonaje? Kwa sababu kabla haja kukaribia kuna neema ya Mungu inatokea ndani yako, kuna moto unakuja ndani yako. Siku moja kuna mtu alinichukulia poa, mtu mmoja church pale. Chukulia poa. Chukulia poa, chukulia poa. Siku hiyo ametumwa na issue zake na nini, akakutana na moto. Mimi hakuja kuniambia actually, alikuja kwenda kuongea kwa watu wengine. Jamani kwa gani aliona? Lakini niligusa siku moja moto. Nilivyoambiwa na mimi kwa hali ya ubinadamu nikajisikia safi. Kuna impact ndani yangu. Wewe kama kijana ni mbegu isiyoharibika. Ikitupwa inaota, na ikiota ina matunda. Kuna watu leo wewe unaweza usiongee chochote, kuna watu wanakutazama wewe kama role model wao. Hausemi, the way unavovaa ni role model wao. Je, unawaangusha ama unawafanya waendelee kuwa katika kumtumikia Mungu? Wanapenda tu ukijifunga remba lako, wanapenda tu. Lakini wewe unaona sijavaa wigi sasa vipi, watakuja hawaji? Hatakuja mtu anakuambia napenda hilo remba unavyolizungusha mama, najua tunaweza tukazungusha wigo wa nyumba ukawa mkubwa. Kwenye swaga tu zile. Kwenye remba anaona vitu vingi ambavyo wewe huoni. Wewe unaangalia wigi, likiwepo wigi haoni, kwa sababu kuna mtu mwingine ndani yako umemvaa. Sasa atakuonaje wewe? Be yourself. Mimi mwenyewe, mimi. Kijana, kazi ya Mungu haimhitaji mpaka uamriwe. No, ni mimi. Mimi ndio kijana wa kanisa. Mimi. Mimi ndio kijana. Mimi. Kuwa wewe. Hey, mwenyekiti anakuja kwa michango, vipi nani Hansi ametoa? Mimi nimetoa. Mimi. Kijana wa mahali hapa, jiguse kifua, sema mimi ndiye ambaye ninatakiwa kuijenga kazi ya Mungu. Sio mwingine, ni mimi. Kazi hii inakuhusu wewe, inuka wewe. Sio 10. Wewe mmoja, wewe mmoja. Ushawahi kuona Mungu anatumia miujiza 10? Niliona tu mapigo yalikuwa 10. Lakini muujiza mmoja unanyamazisha maelfu. Wewe mmoja unalo jambo kubwa la kutenda kwa Mungu isivyo kawaida. Isivyo kawaida. Ubaya tunataka tuangalie fulani watanionaje? Be you, kuwa wewe, wewe.
Wewe tu. Haleluya. Wewe ndio unayetakiwa. Wewe ndio una kusudi. Wewe ndiye ambaye Mungu anataka ufanye mambo makubwa kwenye maisha ya watu. Wewe. Naongea na mtu mmoja tu hapa. Huenda nimekuja kutoka huko mbali kwa ajili ya nafsi ya mtu mmoja tu aliyekusudiwa na Mungu kufanya mambo makubwa kwenye Talitha Kumi. Mimi vijana wa kanisani kwetu wanajua, mimi wanajua. Na wengine kwenye mindset zao hata nikiwa sipo kanisani wanajua angekuwepo jamaa huyu angefanya hiki kitu, hata kama kina gharama kiasi gani. Mimi kuna wakati mwingine naweza nikasimama nikasema kwa kazi ya Mungu nafanya hili, kwa kazi ya Mungu nafanya hili. Sina hela, afu nikirudi tena nikikaa najua ni mimi nitafanya. Afu nasikia amani, namwambia Bwana sio ya kwangu ni yako, fanya kwa utukufu wako. Mungu anakubariki, unafanya. Sio kama unanielewa sawa sawa? Unafanya. Jinyime tu kwa ajili ya ufalme kama kijana, jinyime tu. Nakupa mfano huu. Ilikuwa kipindi niliwahi kuingia kwa maombi, afu nikamwambia Mungu nataka ninunue suti ya harusi yangu kabla ya harusi. Yani pasiwe na pressure ya harusi, suti, sio unajua. Na harusi yangu Bwana sitaki niwe na pressure ya aina yoyote. Sasa nilikuwa na koti moja, tulikuwa tumeenda kushuti huko sehemu vipindi vya Promover. Nilikuwa na koti moja kali nalipenda sana la suti, kali sana. Mungu akanambia, kutana na mtumishi mmoja, Mungu ananiambia mpe. Ilikuwa mtiti, tumeingia kwenye gari, nimekaa, nimeshuka tena. Kweli Bwana wewe ndio unayesema. Mbona nimelivaa siku mbili tu, jipya hili, mpe. Nikamwangalia mwili wake nikasema mbona kama alimtoshi. Mpe. Ili akivaa siku mbili litamruka. Mpe. Nikasema hii mbona ni hatari sana. Wakati natafakari, kumbe mchungaji yule Mungu naye kamwambia atoe sadaka ya mafuta kwa ajili ya gari ya Promover. Asa imagine. Hapo ndipo nikamwona Mungu ajabu. Yule mchungaji alienda mpaka kwa mke wake anachoma mahindi. Ilitoka, si unajua wanaweka hela kwenye kopo, mpaka kopo lile lilimiminwa mpaka shilingi 50 tukaiona mle. Akatupa kama shilingi, ilikuwa kama shilingi 9,000 na mia ngapi 50 kitu kama hiyo. No, ilikuwa kama, no, alitupa kama 39,000 mia ngapi hivi. Akatupa. Pale nikaingia tu mimi mwenyewe bila ubishi nikampa koti. Nikajiuliza how come huyu mtu anachoma mahindi alafu anajua tuna mzigo wa kuitembeza kazi ya Mungu alafu anafanya hivi. Pale pale nikamwambia, unajua mchungaji, sijui ni nini lakini Mungu anaenda kukuinua tofauti na ulivyo. Alikuwa kwenye nyumba ya kupanga. Leo hii jamaa wanamjua Bwana Butuba, ni shahidi. Mimi naongea na niko kwenye kamera ya Promover. Mchungaji Kutuba, Mungu kamuinua. Alikuwa na kanisa kadogo, nenda Promover utaona Kenzeki Kutuba yupo pale. Kakanisa kadogo tu hivi. Nikamwambia kabisa ndani Mungu anasema na mimi, Pastor, leo hii tumekanyaga hapa Kahama, tukirudi hatutakukuta hivi. Na kweli tumerudi sasa hivi amejenga kanisa, ana kaunda za kutosha, jamaa yule za kutosha. Akikaa chini anasema, ananikupatia tu, wewe uliniampiaga wewe maneno hayo. Msukuma. Alafu wewe Eric wewe. Kila saa. Ni nini? Yuko excited kwa sababu mimi nilisikia ile connection ya kimungu. Na ananiambia, ulinipata koti. Akamuita na mke wake. Si uliona ile koti nilovaa? Akasema nimeshine. Huyu hapa ndio aliyenipa. Analo mpaka leo kalitunza. Sio kama unanielewa sawa sawa. Baada ya pale nikamwambia Mungu, Baba, Sitaacha, sitachoka kukutumikia. Sisi tunasafiri sehemu za mbali, hakuna ndege, ni mbali, mabasi, unarukaruka, mgongo unauma, na kesho unatakiwa kwenda sehemu nyingine. Hatuchoki kumtumikia kwa sababu tunajua tunalo kusudi na linanihusu mimi. Mimi ndio nalo kusudi, mimi, sio timu yetu, mimi. Na kila mtu kwenye timu anasema mimi ninalo kusudi linanihusu mimi. Kazi ya Mungu ni ya kwako wewe kama kijana, sio ya mtu mwingine. Halo? Hivyo Mungu anatamani kutuona hivyo. Siku moja nilivyokuwa natoa maono yangu kwa ajili ya kuwa mbunge, jamaa mmoja akaniambia, utamzidi fulani na fulani na fulani, wale jamaa wapo. Nikamwambia sikiliza, nakwambia tena, Mungu ataenda kukushangaza, utabaki kinywa wazi, na hata jimbo ninalolichukua watajiuliza mara mbili mbili, hivi tulimchagua au ilikuwaje huyu jamaa alipita? Sio kama unanielewa sawa sawa. Ilikuwaje kuwaje kupita kwenye watu nguli wa siasa, ilikuwaje kuwaje? Natoboa. Naamini niliweka nadhiri hapa pia kwenye ile kanisa. Mwambie Mungu, ukinipa kama uishivyo hapa hawatoki na watakuwa hapa, nitalinunua hili. Hata iwe bilioni ngapi ya mshahara wangu wote wa ubunge, hapa hamtatoka. Trust me. Mungu wangu aishivyo nikikanyaga hapa. Kwa sababu nataka pawe sehemu ya kumbukumbu yangu nikipaona hapa. Na nitasali hapa. Na wabunge wengine watakuja hapa. Trust me. Itakuwaje? Mwingine akaniambia, peka sasa hivi jina upite pite kwa. Nikamwambia no, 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 no. Wale wa vyama watanitafuta wao. Yaani chama kitakuja kunitafuta mimi, kuniuliza, kuniomba, brother tunaomba ugombee. Ili jimbo ni lako. Chama. Wale mabaharia wa vyama wale watakuja kuniambia mimi. Sio mimi kwenda kuwaomba wao. Kwa sababu Mungu ananiandalia. Sio kama unanielewa sawa sawa. Wewe umemwambia Mungu nini kwa habari ya kazi yake ili akupe kitu unachokitaka kama kijana? Mwambie ujenge nyumba. Eh? Sasa nilivyompa ile koti yule mzee, mimi suti sijuagi hata hela ilitokaje tokaje kwa kweli. Yani kila siku huaga nawaza hivi, huaga nikikaa chini na diary naandika hivi, harusi yangu ilifanyikaje fanyikaje? Ilifanyikaje fanyikaje? Mimi sikukonda. Sikuwaza. Yaani sisi tusumbuane na mtu. Halo, vipi sasa mchango? Mimi sikuwahi. Ilikuwa ni hatari. Siku ya mwisho, siku moja kabla ya, watu wengi wanafahamu, wengine mimi nilipokea tu simu Marekani. Hello brother Eric, hii ndio namba inapokea. Yes. Zilikuwa zinakuja. Zinakuja. Na hiyo siku moja kabla ya budget imepigwa, ilikuwa kasoro, ilikuwa imepungua kama milioni 3 na kitu. Chakula bado na nini. Hafu haonioni na stress. Mimi na daktari ananiuliza, sasa tunafanyaje? Naambia tulia. Unajua una masiara. Tulia bro. Kwa sababu gani? Sikutaka kuifesi kama sehemu ambayo ipo hivi. Wakati mimi niliwaambia jana, mimi niliwahi kumwambia Mungu, wewe ni baba yangu. Mimi sina baba mwingine, wewe ni baba yangu mimi. Nikifeli baba yangu amefeli. Kama nitaaibika baba yangu ndio umeruhusu niaibike, sina shida. Lakini ukiniinua baba uinuliwe. Sijui kama unanielewa sawa sawa. Kama vijana wa kanisa hili, kwanza tunatakiwa kuwa proud na Mungu wetu. Tujivunie Mungu tuliye naye. Amen. Hii cherehani ulinunua shilingi ngapi? Ni Mungu tu. Una sababu ya kutuambia milioni. Na historia nayo. No, una sababu hiyo. Ni Mungu tu.
Wewe kila kitu chako ni Mungu tu. Sijui ni Mungu. Mungu anapokea utukufu kwa namna hiyo. Lakini tunatoaga michango tu sisi, tunatoaga tu michango tu. Mungu hajivunii watu wa hivi. Hajivunii. Nimewahi kuambia vijana sehemu moja, nikamwambia wewe kama unaweza kutoa extra, toa extra wewe. Kwa sababu habari ya wewe na Mungu wako ni wewe ndiye unayejua. Sio huyu, sio huyu, ni wewe. Upendo, kila mtu ana tofauti na vile anavyopenda. Si ndio? Kila mtu ana tofauti tu kwenye upendo. Mimi naweza nikapenda hivi kupindukia, nikafanya kwa sababu kila kitu tunachokifanya tunapotoa sadaka ni upendo. Ndio maana Mungu anasema, Biblia inasema hivi, Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee, ili kila anayemwamini asipotee bali awe na uzima wa nini? Ni sadaka. Kwa hiyo ukimpenda Mungu utatoa. Hakuna haja ya kona. Haleluya. Ukimpenda Mungu muda wako utautoa kwa ajili yake. Sio kama unanielewa sawa sawa. Mimi watu wa hapa wale wanaoendaga kule mlimani, naiomba neema hiyo na mimi Mungu anipe. Unajua ni upendo wa ajabu sana. Mara zamani ile muda sijaenda kule, nilikuwa nafikiri kuna hata kidogo kuna kajumba ka block hivi kamekaa kako fresh nini. Nilikuwa najua hivyo. Nikawa nasema wanaenda wengi hivi. Hao wanapendaje kwenda huku vipi inakuwaje hao wanaenda? Ile siku nimeenda sasa nikasema ni upendo usiokuwa wa kawaida. Kuliacha godoro, kushuka kwenda kupanda kule, kuliacha godoro. Unafikiri huyo mtu utashindana naye kwenye maisha yako? Hivi unafikiri anavyobarikiwa wewe utakuwa umesimama hivi? Anaweza asibarikiwe yeye, lakini uzao wake utakapokuwa unainuliwa itakuwa ni tofauti na wewe ulivyo. Kwa sababu ana muda wa ziada wa kumtafuta Mungu. Kama ambavyo unafanya jitihada za watoto wako au wadogo zako kuwa na tuition baada ya shule ya masomo, ndivyo ambavyo na sisi tunatakiwa kuwa na muda wa ziada wa kumtafuta Mungu. Sadaka ya ziada kwa ajili ya Mungu. Kila kitu weka cha ziada kwa ajili ya Mungu. Nakwambia utakuwa wa tofauti sana sana kuliko chochote. Hakuna miujiza. Hivi vyote Mungu ametuahidia sisi kutupa. Ni vile ambavyo sisi tunatamani kumpenda. Kwenye nchi ya ugeni ambayo Yusufu aliyepakwa skendo ya kumbaka mke wa mfalme, na kwa uaminifu hajafanya hicho kitu, Mungu anaenda akamuinua kwenye hilo taifa. Soma Mwanzo. Kama mtu mwenye Biblia hapo na microphone. Mwanzo 41:38. Jamaa wanajiuliza, Farao anajiuliza, anawaambia watumwa, hivi tumpate wapi mtu kama huyu? Kinachotamkwa ni ile nini? Utambulisho, ambaye Mungu amejaa nini ndani yake. Mwanzo 41:38.
Mwanzo 41:38, nasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Farao akawaambia watumwa wake, tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu ndani yake? Farao akamwambia Yusufu, kwa kuwa Mungu amekufahamisha hayo yote, hapana mwenye akili na hekima kama wewe.
Asante, ishia tu hapo. Kwa kuwa Mungu amekufahamisha haya, hakuna mtu mwenye akili na hekima kama wewe. Huyo jamaa ukisoma kule, alitupwa na ndugu zake, akamweka akataka kumuua, lakini kwa sababu ya kusudi, sio kwamba eti ndugu zake walileta upendo sana kwamba wasimuue. Ni purpose.
Umetupwa mara ngapi? Mara ngapi umetupwa? Alafu ukalia ukaona Mungu amekuacha. Mara ngapi? Mara ngapi umedharauliwa hata na familia yako? Mara ngapi umedharauliwa hata sijui na nani na nani? Mara ngapi kwa ajili ya Mungu wako? Ni mara ngapi? Alafu unachukuaje hiyo advantage ya Mungu kukudharau? Mara ngapi? Niambie leo hii, leo hii, leo hii. Kijana wa hapa sasa uzushiwe tu umebaka. Kabaka. Achana tu na kwa mfalme. Kuna watu ambao watahukumu hadi wazazi wako. Yusufu aliona yani kuliko mimi niwe favor, yani kwamba nipate favor kwamba sawa nitalala na wewe na kutakuwa na siri, lakini nitamkosea Mungu. Sawa sawa? Ni mara mia mimi nikimbie na wewe baki na hilo vazi, mimi niwe uchi, nitukanwe. Lakini kwa sababu sitakuwa na muda wa kujitetea, Mungu ananiheshimisha. Kwani ni nani, Farao gani aliyemwambia? Si ni huyu huyu ambaye alikuwa amemfunga kwamba amebaka mtoto wake. Kwani walikumbuka tena kwamba jamaa alilibaka ile? Akasema Biblia ingekuwa inatuambia, ingetuambia kwamba yule mama aliona aibu. Yes. Aliona aibu. Kumbe nilikuwa nacheza na hatari. So nishare mstari huo na kijana mmoja, rafiki zangu fulani. Wakaniambia we, Yusufu hajui fursa. Hakuwa anajua fursa. Ile angecheza nayo ile. Alafu nikamwangalia nikamwambia, Mungu akubariki na wewe ndio kuelewa wako uko hapo. Sio kama unaelewa sawa sawa. Jamii itasema lini tumpate wapi mtu kama huyu ambaye Mungu yuko ndani yake? Itasema lini? Lazima utafakari leo jioni ya leo kwamba jamii itakuwa na utambulisho gani mbele ya Mungu wako, kwamba tutakupata wapi wewe? Kwa sababu ukisoma kule mbele, kule nyuma kwenye Biblia, kwenye Mwanzo kule, Yusufu alitaka utambulisho wake, yani wakamtambulishe, sio utambulisho wa Mungu. Akamwambia yule jamaa alivyomtafsiria akatoka akamwambia usinisahau. Si ndio? Wewe uliona jamaa alienda kumwambia bwana bwana nilitoka kule bwana kuna jamaa fulani. Miaka imepita. Utambulisho wa kimungu ukaja ndani yake. Tusiforce tu kupata utambulisho za watu. Sawa sawa. Vyeo hivi vya kututambulisha, unajua mimi ni nani? Unajua mimi ni mkurugenzi, vina muda tu vinapita. Lakini ukitaka heshima ya mbingu ikutambulishe, ni utambulisho wa milele. Utaandikwa vizazi hadi vizazi. Amen. Leo hii tu ndani tutajuaje kesho kutwa kuna watu ni ma-DC? Tutajuaje kuna watu kesho kutwa ni mawaziri humu ndani? Tutajuaje humu kesho kutwa ni matajiri, mabilionea? Katika ujana ndipo ambapo kuna historia ya Mungu inaandikwa ndani yetu. Kwenye ujana wetu. Tukipata muda, nafikiri Jumamosi tuna discussion. Nitashare na nyinyi mistari mimi ninayoifahamu kwenye Biblia kwa ajili ya vijana, nyinyi mtanipa nyingine. Takriban mistari 60 inayomzungumzia kijana. Kuna mingine inayolaani tu, inamlaumu kijana. Ipo yani. Sio, umenielewa vizuri? 60 tukiwa kwenye, tutakuwa na mdahalo nadhani kama ratiba ipo hivyo. Tuta discuss kwa habari ya ujana wetu kwa muda ndani, tukitafakari sisi wenyewe. Na kesho bado tutaendelea na zoezi la kwenda mtaa kwa mtaa. Wewe uliyekuja, Mungu akubariki sana. Amen, amen. Mimi na rafiki yangu hapa amekuja leo, Mr. Anton. Simama tu, wapunge mkono. Tumevuna na mtumishi hapa tulikuwa naye. Nikimkaribisha hapa akwambie, yeye mwenyewe anajiuliza jinsi gani upendo wa Mungu upo ndani. Anajiuliza, hivi nilivyo ndivyo ninavyotakiwa kuja.
Anapata pata mambo kidogo. Nikamwambia relax mzee, sisi tunakupiga neno na mambo yako endelea kupiga taratibu. Piga tu taratibu, usimwage, mimi sitaki kumwaga. Si ndio? Piga mambo yake, anakula neno. Hey, tungi linaingia, pombe inaingia ndani na neno linaingia ndani. Yes. Usifike sehemu unaanza kuhukumu. Sikiliza nikwambie, hii pombe utaenda kuzimu. Come on. Yesu hakuwa hivi. Si unanielewa? Mwambie upendo tu wa Mungu ndani yako. Katushirikisha mambo na akasema tutadiscuss. Tukasema sawa, tutadiscuss pamoja. Mungu wetu ni pendo. Yesu wetu ni pendo. Anatupenda na anataka wengine wasipotee. Ana upendo wa dhati ndani yetu. Tuhitaji utambulisho wake. Dada wa kazi wa Naaman ambaye Naaman alimdharau, anambadilisha Naaman ambaye alikuwa shujaa. Watu watakudharau, nature ipo ya kudharau, lakini kwa sababu umembeba yule ambaye alidharaulika, aliyekufa msalabani na watu wakamheshimu, na wewe utaheshimika siku moja. Utaheshimika tu. Neno la msalaba, Biblia inasema neno la msalaba kwa waliopotea ni upuuzi, lakini kwa sisi tunaolijua lina manufaa makubwa sana. Simama kwa miguu yako. Uweponi mwako. Praise and worship, karibu. Tafakari tena leo uzuri wa Mungu alivyokupenda. Tafakari leo. Pata muda wa kutafakari. Chukua muda wa kutafakari upendo wa Kristo. Alafu mwambie Kristo, nataka niwe uweponi mwako. Sina mwingine zaidi yako, ila ni wewe Bwana. Kimbilio jingine sina, ni wewe Bwana. Mwambie napenda nikae na wewe katika uwepo wako, nikae na wewe, niishi ndani yako. Nibadilishe tu kama kijana, badilishe tu, badilisha historia yangu. Pengine nilikuwa natamkwa tu ni kijana wa ovyo, badilisha historia yangu.
Uweponi mwako nikae Bwana, uweponi mwako nikae Bwana milele, nikae uweponi mwako milele, nikae uweponi mwako, uweponi mwako,
Yes Lord.
Uweponi mwako nikae Bwana,
uweponi mwako Bwana wangu,
uweponi mwako nikae Bwana milele, nikae uweponi mwako milele,
Bwana wangu milele, nikae uweponi milele, milele, milele.
nikae uweponi mwako.
Haya, uweponi mwako,
Uweponi mwako nikae Bwana,
Ebrakata seketene mentalamo uweponi mwako,
uweponi mwako nikae Bwana milele, nikae uweponi mwako milele, nikae uweponi mwako.
Abaka sekepene mokosena mana. Sio siku moja, ni milele nikae uweponi mwako milele, milele, milele. Mimi sina mwingine
Yes Lord.
ila wewe Bwana, kimbilio jingine ila wewe
Hallelujah. Sina Bwana.
Ila wewe Bwana,
Mwambie Bwana, mimi sina mwingine, sina kimbilio jingine, sina kabisa.
kimbilio jingine ila wewe.
Mwambie kwa kumaanisha tena, mimi sina mwingine.
Kasike tana mokusimasa kasieda batani masine
Sina mwingine ila
Paza sauti yako.
lashikitana makasida
wewe Bwana,
Hakuna kimbilio
telemusida rabakatane mekeside
kimbilio jingine
ila ni wewe tu.
kuseketene mekesida
ila wewe Bwana,
Nataka nikae nawe Bwana, napenda
sole
napenda nikae nawe, ewe Bwana wangu.
mwambie Bwana, Bwana,
Rabo kusika pakatane mekesika mokuse rabo kuseketene mekesebe mekeseka lesikiti bokuseka riba rabakatane mekasikide
yes, nipe na roho wako. Rababose tete. Zungumza maneno hayo, mwambie Bwana sina mwingine. Mwambie sina mwingine Bwana, sina mwingine Bwana, sina kabisa.
rikanta katane ama
Hata kama kuna wengine ambao wanajua wana baba mdogo zao, wana wajomba zao, wana ndugu zao wa kuwapa fedha, wana ndugu zao wa kuwapa promotion, wana ndugu zao. Mwambie Mungu, mimi sina mwingine.
Rikama masiedaba rakaskipiri mokusiba rikete masa rebebe mokuseba ribeke arama katene mekesiki mokusiki makasiki makate bebe
Mwambie Bwana sina mwingine. Bwana, hatuna mwingine zaidi yako. Mimi sina mwingine ambaye natamani ni mwabudu. Sina mwingine ambaye naweza nikatenga muda kumwambia habari zangu na matatizo yangu. Sina mwingine Bwana ambaye ninaweza kutamka na kusema kwa habari ya jambo linalonihusu.
ayakaye ibe
Sina mwingine, sina mwingine wa kumpa fedha zangu na sadaka zangu. Sina mwingine wa kumpa muda wangu. Sina mwingine wa kufunga na kuomba kwa ajili ya jambo langu.
sio baba sio mama sio baba sio raba katema rikanta katata rebeke
Bwana, sina mwingine wa kunipa afya iliyo njema. Sina mwingine, au sina mwingine Bwana, ila ni wewe Bwana peke yako. Oh, rabose.
ike
Ni wewe peke yako Bwana, ni wewe peke yako Bwana.
leba ba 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 leba katata rikanta kayebeka
Bwana, sina mwingine wa kumpa utukufu na sifa. Sina mwingine wa kusujudu mbele zake. Sina mwingine, sina mwingine zaidi yako. Nipe na roho wako Bwana, nipe roho wako Bwana niongoze, nipe roho wako Bwana ajue nina mzigo kwa ajili ya kazi yako. Sina mwingine ambaye anaweza kufanya kazi yako zaidi yangu mimi Bwana.
Lebakatana mokusikitene mokusikitane masiba rabakatana
Ropo yeteteseke rima yako setete ripo yatarabakosika. Hatuna mwingine wa kulia kwa habari ya vijana kubadilika.
raka pa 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 riketaya mokusike peketene mokusike raba sikepene mokosa rikale bokusiketene mokusebe rakati kipidi mokoso rababa bakatane mokosebe teye mokosebe pa rikaye na yemesele bana lekeli
Hatuna mwingine wa kumlilia kwa habari ya vijana wengine ambao hawana tumaini isipokuwa wewe Bwana. Tamalaki ndani yetu, tupe mzigo wa kuwafata wengine na kuambia habari hizi. Tupe mzigo Bwana, tusamee kwa sababu tuliona aibu ya kusema. Tusamee Bwana kwa sababu tulijihesabu ya kwamba hatupo, ila Bwana hatuna mwingine.
ribos mokosege rakaye bebeketene mokosebe nama riketeye aya mama sidi bina make bosebale aya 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 aya
Rapo raya te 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 te. Ay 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 ay.
rikeye
Yesu, ni wewe peke yako Bwana, hatuna mwingine.
sie
Hakuna mwingine Bwana, hatuna mwingine Yesu, hatuna mwingine. Raposete. Wakati dunia imejiandaa kuwa na mataifa ya kupiganiwa, wakati dunia imeandaa maasi mengi kwa ajili ya kanisa, sisi Bwana hatuna mwingine wa kumwambia kutupa fedha kwa habari ya injili isipokuwa wewe. Inua watu wako Bwana, inua watu wako Bwana, inua kabila na kabila, inua vijana wenye mzigo. Raya poposete. Tunalilia hata nafsi za vijana wenzetu. Tunalia Bwana kwa habari ya nafsi za vijana wenzetu.
rikete kiyaba pakatana
Tunalia, tunaziita hizo nafsi zishuke madhabahuni kwako.
ribe ribe tayamasi
Yesu, okoa vijana wengine ambao wametamani kuwa wanawake, ambao wameolewa, watoe huko.
ribe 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 ribe
Bwana, tunataka siku ya mwisho ambayo unatuchukua Bwana, tujivunie wewe Bwana, tusikuache wewe. Hatuna mwingine Bwana, hatuna mwingine Bwana.
Rabas Ribeka yemas Raboko chemema Riketa yeboko Aya aya Ebekete yemoko sieketa yamasa Rikete yemeketa yamokota yamakata yebasa
Raya popo sete riko robobo sete rima ya papo ya tarama kosika ria kosete te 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 te. Raya baba, Raya baba, tuna mzigo juu ya mabinti, tunawaita mabinti kwenye madhabahu yako Bwana, waokoe ambao wanategemea wanaume kuishi.
Ribeketa yemoko siakata
Bwana waokoe, watoe kwenye hilo pepo la uzinzi, watoe kwenye uharibifu wa kila namna, watoke huko waliko, waje kwako Bwana. Huo ndio mzigo tulio nao, hatuna habari nyingine isipokuwa hii.
Wema
Ya. Tunahitaji Bwana, taifa la Tanzania liseme tuwapate wapi vijana kama hawa ambaye Roho wa Mungu amejaa ndani yao.
Shakapakatana makashekete Rabakasaka papa Ribekete Rabakasekete
Bwana, shuka mahali hapa, gusa vijana wako, gusa vijana wako.
Rikenta kayeba Rikaya bas Rebekete yemo Rikiti yamasayeba Lebrakataya masi Rabakaseketa Rikata katalaba Lebekeshekepa Riketa yabasino Rababa bakasekepa Riketa yemas Ayakata yemekete yemasa Riketa yemas kibinimoye Rikaya kaka kaka Rabakaseke Rakata yemasi Ayaya masa Ribasake palama
Aliye mnyonge aseme ninayo nguvu sasa ya kutangaza neema yako, ya kutangaza wema wako. Hatuna mwingine zaidi yako. Ropo yapa rite rete te ya mama sete rima yako sete te zika. Yesu, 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 hatuna mwingine zaidi yako, maana tuna jina jingine linalopaswa kuokoa zaidi yako Bwana. Hakuna jina jingine linalopaswa kukomboa zaidi yako, hatuna, na hakutakuwa na mwingine zaidi yako Bwana.
Kaya makasaka Ribaka kaka kaka Lesikite ya baba Leblaka sike plaka sakai Ribaka sike pai Risaka ya baba bakase Rabaka sike rikaseka pakaseketa
Rapapo setete, rapapo setete,
Rakasike pelebokusikapa Rabaka sike tete
raya babo.
Ninapenda ni kuabudu
Yes, yes Lord.
Bwana,
Rapapapo. Yes Lord.
siku zote ni kuabudu Bwana,
Oh ya babo sete. Woo.
ninapenda ni kuabudu Bwana,
Yes. Oh.
siku zote ni kuabudu
Yeah.
Bwana, ninapenda ni kuabudu
Rapa pa pa pa.
Bwana, aya, siku zote ni kuabudu Shekenta Bwana, nikujue,
Yeah. Yeah. Yes, yes, Lord.
nikuabudu,
Oh, yes, Lord. Yes, Lord.
nikuelewe, Mashabakatata, nikuabudu,
Rapopo setete ramama. Yeah. Woo!
nikujue Bwana wangu,
Chukua enzi yako Bwana. Chukua heshima yako Bwana. Chukua
nikuabudu, Ila wewe Bwana. Huyo baba sitategemea, huyo mama sitategemea, huyo kaka sitategemea.
Yes, Lord. Yes, Lord. Hallelujah. Sante Bwana.
Ay, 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 ay.
Sante Roho Mtakatifu. Sante Bwana kwa ajili ya kuguso wako.
Soka taka taye masi
Tunabariki jina lako, tunakuinua. Chukua sifa Bwana.
riba baba kata na maka shikete
Chukua mamlaka yako, enzi yako, heshima yako kwa ukuu na utakatifu wako.
sita
Bwana, hatuna sababu nyingine ya kubeba utukufu wako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
sita
Ukiwa kwenye utulivu huu, nataka nizungumze hili. Kesho tutaingia kwenye maombi na tutapata muda mzuri wa kuombea taifa letu.
ila
Roho Mtakatifu aguse kwa habari ya wimbi la ushoga na uharibifu wa kila namna.
sita
Akawatetee vijana ambao wameharibika kwenye miadarati na kila uharibifu ambao adui ameupanga ndani ya vijana wa taifa hili.
kusige
Bwana akawatetee huko waliko.
pampa rabo kusige pene mokusige
Wakati huo ni muombe Anton njoo, simama tu hapa.
ribe ketene mokusala kusheka
Afu ni muombe mama hapa njoo kwa ajili ya kumuongoza sala ya toba.
rabo kusige pakatana ila
Pokea sala ya toba hii ambayo Bwana, geukia tu huku, mama anakuja kukuongoza sala ya toba.
wewe tu sita
Geuka tu hivi Anton, geuka kwa mama. Tie microphone.
Mungu
Kwa heshima ya kumheshimu Mungu kwa ajili ya Anton, simama tu.
ila wewe,
Yes, Lord.
ila wewe sita.
Muda mwingi nilipotea.
Bwana Yesu asifiwe.
Taratibu sana na hiyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba kwa kumheshimu Mungu wetu wote tulioko ndani tusimame juu kwa ajili ya mwenzetu mmoja.
Yes.
Biblia inasema kwamba mtu mmoja anapotubu duniani kuna shangwe, malaika wanamtukuza Mungu, kazi zinasimama kwa ajili ya mmoja. Hatuwezi kujua kwamba semina hii iliyogharimu gharama kubwa ni kwa sababu ya mtu mmoja ambaye Mungu alikuwa amemkusudia. Hebu kwa kumheshimu Mungu wetu wote kwa pamoja tuungane na mbingu ambazo zimefunguka jioni ya leo kwa ajili ya ndugu yetu mmoja ambaye ana thamani kubwa sana mbele za Mungu. Tukiendelea kuomba kwa ajili yake, tukiendelea kumtukuza Mungu kwa ajili yake. Ile miguu iliyotembea kutoka hapa kwenda kumfuata ina thamani kubwa sana. Hata yeye ameweza kusogea mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Nifatishe maneno haya. Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya siku ya leo. Asante Bwana kwa kuwa ulinipenda kabla mimi sijakupenda. Siku ya leo nimesimama mbele ya madhabahu yako. Ninaomba unisamee. Nisamee dhambi, nisamee makosa, nisamee madhaifu yangu kwa jina la Yesu. Ninajua ya kwamba damu yako ilimwagika kwa ajili yangu ili mimi nipate kukombolewa. Siku ya leo ninakiri kwa kinywa changu ya kwamba wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Niko tayari kukutumikia, kukuabudu kwa jina la Yesu. Ninatangaza kwamba mimi ni wako kuanzia leo kwa jina la Yesu. Amina. Basi tuombe, tunyoshe mikono tuombe wote kwa pamoja kwa ajili yake. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, ninakutukuza na kukuinua.
Baba, asante kwa ajili ya mtumishi wako. Tunabariki jina lako.
Sante kwa ajili ya mtoto wako na mtumishi wako ambaye Bwana siku ya leo imekuwa ni shangwe mbinguni na hata duniani pia kwa ajili yake.
Asante kwa ajili ya neema uliyompa Anton. Malaika na watakatifu wote wanakuabudu na kusifu na kushangilia kwa ajili ya nafsi ya mtu.
Baba, tunakutukuza kwa sababu Bwana amekiri kwa kinywa chake kukupokea wewe Bwana kuwa mwokozi wa maisha yake. Nasi ni akina nani Bwana tuzuie jambo hili?
Nasi Bwana tunaachilia neema yako na kumficha kwenye pendo lako.
Bali Mungu tunakutukuza na kukuinua, lakini tunamkabidhi mbele ya madhabahu yako Bwana jioni ya leo kwa jina la Yesu Kristo.
Tunakuweka Bwana ukawe muongozaji wako.
Yesu Kristo, Roho Mtakatifu na Baba, karibu mkakae ndani yake, ili Bwana akafanyike upya kwa ajili ya utukufu wako, kwa jina la Yesu Kristo.
Roho Mtakatifu muongoze, ukamguse na kumwelekeza kwa ukuu na utakatifu wako, kwa uaminifu wako Bwana na kwa neema yako, kila roho zote, malipizi, roho za uovu, kila namna ambayo ya uharibifu, Bwana tunaita neema yako na ukuu wako ikawe
Lakini tunasimama Bwana kumtenga na kila hila, kumtenga na kila vita, kumtenga na kila mashambulizi kwa jina la Yesu. Tunapomkabidhi mbele ya madhabahu yako, tunasihi Roho Mtakatifu kakamate ufahamu wake. Kuanzia leo Bwana ukamfundisha, ukamuongoze sawasawa na mapenzi yako kwa ajili ya utukufu wako.
Bwana, ukampigania
Na tunaamini kabisa Bwana kuna jambo jipya umetenda ndani yake, nasi twalishuhudia, na we Mungu utatukuzwa kwa sababu Bwana una kusudi na una mpango naye.
nawe Bwana Bwana itasimama juu yake
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti tunakutukuza kwa sababu Bwana umetenda, utukufu ni wa kwako na heshima kwa jina la Yesu. Amina.
Amen. Baada ya hapo pia Anton huyu ndio atakuwa mama yako wa kiroho sasa. Atakuelekeza, atakufundisha na atakupa kumjua Kristo zaidi. Yesu anakupenda sana. Tusikilize ushuhuda wake kidogo kwa dakika chache.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Francesco Anthony Thomas. Ni kijana wa umri wa miaka 32, nimeoa pia nina watoto wawili. Wakati leo nikiwa sehemu fulani, basi walikuja watumishi wawili, walikuwa wameshika Biblia. Nikaa najua labda pengine wametoka kanisani, lakini alikuwa mtumishi hapa na ndugu yangu pale, wakawa na Biblia. Kwa kweli mazingira walionikuta nilikuwa nakunywa pombe. Basi wakawa wamenijia pale, tukajaribu kuzungumza mengi. Nikasema sawa jamani, lakini sasa kwa hali kama hii mimi kweli ninaweza kuja kanisani? Kwa kweli wakawa wamenisihi sana, na mimi nikasema basi hakuna shida, kwa sababu yalikuwa ni mazingira jirani na hapa. Basi nikaa nimejitahidi kwa namna nilivyoweza kuweza kufika hapa. Kwa hivi nimeshukuru sana, nimefika. Mara ya kwanza nilizungumza, nilikuta watumishi pale, pamoja na kwamba alinipigia simu, lakini nilikuta mtumishi pale. Baadaye nikaenda nikazungumza na baba mchungaji. Maelezo yangu yalikuwa yale yale kwamba jamani, mimi mwenzenu nimelewa, labda kama ikiwezekana nije kesho. Lakini nishukuru tu kwamba wakati wote mama aliyokuwa ananiongoza sala hapa, nadhani amejaribu kuniamsha mara kadhaa, nilikuwa nimelala pale. Lakini wakati nimekaa kwenye kiti nilikuwa najaribu, kwa sababu sina cha kuzungumza na sio mtaalamu sana, lakini nilikuwa najaribu kutafakari kwenye mimbari hii kwamba Mungu hajakuacha wala hajakusahau. Nilikuwa najaribu kufikiria sana hili swala. Mama pale aliyoniongoza sala amekuja mara kadhaa pale, alikuwa ananiamsha. Lakini nikaa pia naangalia na logo ya Israeli. Kwa uzoefu wangu mimi, mtanivumilia kidogo, labda naweza dakika mbili tatu. Nikaa naangalia pia na logo ya Israeli, nikasema kwamba kumbe kwa ufahamu ambao nafahamu, Yakobo na Esau walikuwa watoto wa Isaka. Isaka alivyokuwa na miaka 40, akamuoa mke wake Rebeka, baadaye akawa amepata watoto mapacha, Esau na Yakobo. Yakobo baada ya kunyang'anya baraka za kaka yake akawa amekimbilia kwa mjomba yake. Baadaye sasa wakati anafikiria kurudi baada ya maisha ya kwa mjomba wake, aling'ang'ana sana na malaika usiku kucha, akapambana naye mpaka malaika akamgusa paja lake Yakobo. Ndio malaika akapata kuondoka, lakini alimuuliza kwamba wewe unaitwa jina lako nani? Akasema mimi naitwa Yakobo. Akasema kuanzia leo Yakobo utaitwa Israeli. Israeli maana yake uso wa Mungu. Kwa hivi nilivyoona hii logo nikasema imekaa mbele ya mimbari hii, japo kwa mimi kwa hadhi yangu na kwa level nilionayo nisingeweza kusimama kwenye ile mimbari, lakini logo hii ya Israeli na nilivyotafsiri neno la Mungu pale juu, maana yake kwamba Israeli kumbe ni uso wa Mungu, kama Yakobo alivyobadilishwa jina na malaika kwamba hutaitwa Yakobo tena, utaitwa Israeli. Kwa hiyo mimi ninashukuru sana, kwa kweli ninashukuru sana kufika mahali hapa. Ninaona kama ni salama sana kwangu. Kwa kweli nashukuru sana, asanteni sana.
Amen. Mungu akubariki sana. Amen. Tuweza kumpigia Bwana tena makofi. Mbarikiwe, mbarikiwe.